Nimezungumza na waziri mkuu, lakini kwa sababu wafanyabiashara washaona kwamba anawadanganya au hawana imani naye au ile tume kutoka majibu, nimepata simu na Mheshimiwa Rais, lakini bado siwalazimishi kuwe na amani hiyo hiyo. Mimi niliomba nikasema, Mheshimiwa Rais, nakwenda kuambia wafanyabiashara, mimi kama mwenyekiti nawaambia na wathibitishia hayo tuliyokubaliana na tunawaambia na ukweli, na hapa tunaweka mkataba wetu. TRA kama huo mfumo hajaweka vizuri, na tuliwaambia mkiweka mfumo vizuri tutakuwa kama vituo vya mafuta. Ukienda kituo cha mafuta huwezi kwenda kukamata stakabadhi receipt FD si nini, mambo yamemalizika huko huko. Wafanyabiashara wanataka walipe kodi zote kule kwenye kapu moja, ndio kilio chetu. Sasa ukiambiwa mfumo ni nini, mfumo ndio huo, kama walivyofanya watu wa mafuta, kodi zote za mafuta karibu 25 zinalipwa depo.